Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Marhaba binti yangu, mzima kabisa. Sisi tu leo tu mwana Yanga yote ana furaha mwaka huu tangu umeanza. Kwa hiyo tuna furaha siku zote. Na iliandaliwa, si furaha ya kwamba imepangwa siku mbili, ni maandalizi. Kwa hiyo ndio maana tuna furaha. Mchezo jana wale mabwana ni wazuri. Wazuri sana, lakini kwa bahati mbaya kama sisi tulivyokuwa mara kwanza tumeingia kwenye mfumo wao. Sasa Profesa Nabii Nabi, maana yule namuona kama nabii, sio nabii wa mpira, sio nabii wa mambo ya imani ya dini, ni nabii wa mpira kama jina lake lilivyo. Kipindi cha pili baada ile sabu kuifanya, wao wakadhani kwamba Yanga ni ile ile, kumbe yule mheshimiwa Profesa Nabii anabadilisha matokeo ndani ya dakika 45 za pili. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kujibu swali lako, nimeonaje mpira? Tushasonga mbele. Tushasonga mbele. Na uzuri ni kwamba kwa bahati mbaya wakati naendelea kwamba mpira ulionaje jana, kwanza niwashukuru wapenzi wa Yanga, jana walitokeza kwa wingi sana. Lakini pia kwa kuangalia nijibu kama mimi kipindi cha kwanza, kama si matokeo mimi ningekuwa kwanza kidogo kutoa dosari kwa Nabii. Ile mechi simvunjie heshima Nabii kwa sababu ndio kazi yake, lakini ile mechi Mudathiri ilitakiwa aanze mapema. Kwa sababu niliona kabisa pale katikati ya Ucho tayari ni kama alishapotea. Lakini ilibidi na naamini mechi ijayo Mudathiri ataanza. Lakini pia nimpongeze kijana huyu Mzanzibari mwingine Baka. Baka kwa Tanzania hata Inonga itabidi asubiri kwanza. Ya kabisa. Hata Inonga itabidi asubiri kwanza. Kwa hapa. Yaani ni mtu ambaye ni wa special, niseme kwa sababu ni Mtanzania, lakini ni icon ya tofauti. Kwa hiyo mpira nimeuonaje mpira Yanga nashukuru kama vile walivyoanza. Wanajua kucheza mechi za ugenini, wanajua jana kwa bahati mbaya kulikuwa na imani hizi ambazo zipo. Kweli mvua ilikuwa haijanyesha kama siku 4-5. Sasa kuna bahati mbaya nchi ya jirani kuna timu moja hivi inatumia sana, inaamini katika mvua. Kuna timu moja ya jirani, nchi ya jirani inaamini katika mvua. Kwa hiyo nikadhani kwamba ile mvua, ile timu ya jirani nje ambayo si Tanzania ni iko jirani wanaotumia na mvua na mara nyingi huwa wanatembea nayo. Walipoleta mvua sasa kumbe Yanga wame advance. Ukileta mvua wao wanaiongezea, yani wanaiongezea. Yani badala ya rasharasha wao wanaiongezea. Kwa hiyo nikaona shughuli imeisha. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri na kipekee nitakuwa mtovu wa fadhila nisipompa sifa kijana aliyotufanya kwa mara ya kwanza tangu Yanga imeanzishwa kuwatoa Waarabu kwao, especially Club Africain. Tena jana karudia tena kutuheshimisha, na huyu si mwingine ni Aziz Ki Master, fundi wa mpira. Kwa kweli yule mtu huwezi kumfananisha Chama kitu gani? Chama yuko wapi bwana? Azizi ni wa peke yake. Kuna mtu mmoja ananiambia ASEC sasa hivi imeyumba. Hakuna mtu kama Azizi. Chama anaweza kumkaribia, kinachomlostisha Chama umri. Lakini Azizi ni special. Ile ni special. Kwa hiyo nimemwelewa sana jana Azizi kwa nini engineer au rais wa Yanga alimtafuta yule kijana akamgharamia, na si vibaya nadhani mwaka ujao kwenye usajili, kwa sababu hakuna mtu wa kumnunua pale. Kwa hapa Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kumnunua mchezaji wote wa Yanga. Simba imemshindwa Manzoki kutoka Uganda. Simba imemshindwa mchezaji mmoja anaitwa Debayo kwa milioni 150. Simba kuna ujanja ujanja tu. Wenyewe wanajua hawa. Simba si kwamba Moa atoi hela, anatoa hela ukizungumzia Simba. Lakini pale katikati kuna manyang'au pale.
Na manyang'ao tumewapandikiza kwa kazi maalum. Yaani mpaka waje tukombe radhi kwa sababu tumetukana sana miaka 4. Kwa hiyo hawa lazima tuombe. Kwa hiyo nilikuwa namzungumzia habari ya Aziz Ki, tuache matani. Aziz Ki ni icon. Aziz Ki ni special. Yeah. Ni emblem ya Yanga Aziz Ki. Yaani Mayele jana, kwa sababu wale jamaa waliambiwa kwamba hakuna mtu hatari ndani ya Yanga kama Mayele. Yaani mkimbana huyo Yanga mmemaliza. Sasa maskini ya Mungu wakasahau kwamba Yanga huko walishapita. Walishapita, yaani wana akili nyingi. Kwa hiyo wakasahau kuna mtu anaitwa Aziz Ki. Kama hayupo, kama yupo, lakini matokeo yanaonekana. Lakini baadaye professional nabii wa mpira akaona goli moja tutafanya makosa kwa sababu hatujifunzi kwa waliofeli. Simba amefeli kwa sababu amefunga goli moja hapa. Kweli mpira niache masiaka, ni wapongeze, walijitahidi sana wale Morocco, mabingwa wa Afrika. Lakini wakafeli katika plani. Wakafunga goli moja, wao wenyewe wakashika vichwa. Sasa nabii wa mpira akaona mmoja tutakuwa kama Simba, hawa lazima tuongeze mzigo. Ndipo akaingizwa mtukutu, mzee wa kukera, na injinia alitumia nguvu kubwa sana kumrejesha. Tumeona jana yule bwana anakudhi miezi 5, lakini siku moja anakufurahisha, unafuta mabaya yake yote. Yaani mnamuona kama sema kazaliwa upya, hana dhambi hata moja Morrison. Hana dhambi. Jamani wana Yanga tumpigie makofi Morrison. Hana dhambi. Na kwanza Aziz Ki hatumdai, alafu Morrison pia hana dhambi hata moja. Hajawahi kuikosea Yanga Morrison. Hajawahi. Mimi sikumbuki. Kwa kila alichokionyesha jana, sikumbuki kama kuna siku ameikosea Yanga Morrison Bernard. Sikumbuki. Na naamini kwamba kwa sababu kule wale mabwana nasikia hataenda. Sasa sijajua sheria zikoje. Lakini anyway tutazungumza na ubalozi. Wale wa Afrika Kusini ni ndugu zetu. Tumewahifadhi hapa Mazimbu na historia inasema. Tumewekea kijiji, hata Mandela alikuja hapo. Ni ndugu zetu, na kwa sababu nchi hii imeletwa huru na Yanga, mimi nadhani tutaongea na ubalozi, ataingia Morrison Afrika Kusini akamalize kazi. Na Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote. Na ndio maana hata bendera ya taifa wewe unaiona. Mama alijua, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hii safari na toa milioni 5 milioni 5, lakini ninajua tu kuna mmoja atapelea njiani. Sasa kwa sababu kuna watu wanawaamini, sasa natenga 10, na kuna tetesi kwamba japo watu hawapendi, lakini ndio hivyo, kuna tetesi kwamba tukishafika finali, kwa sababu lazima tufike. Nasikia kuna habari ndogo ndogo, mama ameazimia kuleta tena mzigo ambaye haijawahi kutokea. Yaani haijawahi. Sasa hiyo itakuwa kwa kweli, nimesikia kwa mbali kama vile milioni 50 kila goli. 50 kila goli, kwa mbali, kwa mbali. Lakini ngoja tungoje kwa sababu ni mambo ambayo yapo kwenye chini ya carpet. Tuangalie, inawezekana milioni 50 kwa Mheshimiwa Rais ni kama hela ya kahawa tu.
Mnajiona fainali.
Si kujiona. Swali hili hata ukimuuliza mwana Simba. Jana nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Saidi Uledi, ni mwana Simba tena na kadi ya Simba. Baada ya mpira kuisha akanipigia simu. Watu watatu walinipigia simu jana. Kuna mzee wetu mmoja ambaye anakuwa na pressure, anakaa hapa, anavagavaga suti, anaitwa Matari. Nadhani leo sidhani kama atafika. Ana pressure ya kushuka. Na kuna mwingine anaitwa Simba Ulanga, nampigia simu na namba najua asema hai umekosea namba, ni matatizo. Lakini huyo Saidi ananipigia simu anasema ni mwanachama wa Simba. Namba yake nimesahau na ningetaja. Maki huwa anaitaja taja. Akasema Yanga inajua sasa kucheza kimashindano makubwa. Yaani ule mpira ucheze, yani wanakuachia mpira uchezee. Anasema mashindano haya hayataki kama vile mipira ligi sio icha, kama wanavyofanya Simba. Yaani Simba wamekuwa watoto. Wao wanacheza chichukua michuano hii huko mwisho mwisho hawachezi hivyo. Unamwachia mtu acheze. Tumejifunza kwa Al Ahly, wanakuachia mpira ucheze. Ndio Yanga walikofikia. Nabii wa mpira anakuachia ucheze. Mwanzo alikuwa anachezea mpira, lakini huku tulikofika kwa sababu nakutana na wakubwa wenzetu, unawachia mpira wacheze. Wanaita watoto dakika 45 pumzi imekata, basi counter attack tata chwa kidogo tata. Na ndio maana nabii wa mpira amesema jana kwamba hakuridhika. Mimi namsifu, lakini sijawahi kumsikia kwamba kuna siku amefurahi. Yule bwana hata ukifunga mabao 5 anasema sijaridhika. Sijui anakitafuta kitu gani. Mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwamba Ati fainali si fainali, mwana Yanga yote sasa na waza kombe kabisa. Hakuna timu hapa. Hasa Kimemosi ule mpira wa jana. Au wale wengine wale ule mpira wa jana wacheza. Yesu wamecheza mpira ule. Yesu, wamefika nusu fainali, lakini hawa jamaa wazuri hawa. Hawa Marumbo si Marumbo wazuri sana. Wanajua, lakini wamekutana na mzigo mzito wa zege.
Kwa hiyo Yanga mnaenda kuandika historia
Sisi tunaenda kuandika, kwanza tushaandika. Ieleweke, Simba hawajawahi kufika fainali michuano hii. Simba haijawahi kufika fainali michuano hii. Simba walifika fainali michuano ambayo iliandaliwa ilikuwa inashirikisha timu 6 kama sikosei.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?